Leo kuna mambo manne ambayo nataka tujikumbushe na uyafahamu na umuhimu wake, kwa sababu mtu ambaye umeokoka, sisi ni maaskari na askari kama askari kuna sifa zake ambazo anapaswa kuwa nazo. Miongoni mwa sifa ambazo askari anapaswa kuwa nazo ni uwezo wa kuwasiliana, kwa sababu hakuna vita yoyote au jeshi lolote ambalo linaweza kumpeleka mtu yoyote katika vita asiyeweza kusikia. Kuna mahali wanaandikisha viziwi, hakuna mahali wanaandikisha vipofu kwenye jeshi. Mwanajeshi lazima kuna sifa ambazo ni lazima awe nazo ili aweze kufanya sehemu yake kama askari vizuri. Miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa kuwa nazo ni uwezo wa kuona na ni uwezo wa kusikia. Lakini sio tu uwezo wa kuona na kusikia, lakini awe na akili timamu. Sasa kuna mambo haya matatu nimesema, uwezo wa kusikia na uwezo wa kuona. Mungu anatamani sisi kama maaskari, sisi ni maaskari wa kiroho, tuwe na uwezo wa kuona kwa jinsi ya roho. Ndio maana anamuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, kwa sababu mnalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo Mungu anatamani sio tu tuone vile anavyokusudia kutenda ili tuweze kufuata na kutenda vile anavyopenda, kwa sababu vile anavyokusudia kutenda hayo ndiyo mapenzi yake, na hatuwezi kutenda mapenzi yake bila kuwa na uwezo wa kuyatazama kwa jinsi ya rohoni, bila kuwa na uwezo wa kusikia kile anachokutuelekeza kwa sauti ya rohoni. Kwa hiyo lazima tuwe na macho ya kiroho na lazima tuwe na masikio ya kiroho, lakini kitu kingine ni lazima tuwe na ufahamu wa kiroho. Hosea 4 ule mstari wa 6 anasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Lakini pia anasema kwa sababu umeyakataa hayo maarifa, na mimi nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Bwana apewe sifa. Ngoja nikupe mfano mzuri, unaweza ukaelewa kwamba sisi tunaangalia wakati mwingine michezo mbalimbali, wengine wanaangalia ni mipira, popote palipo na ushindani. Hakunaga mtu anayefurahia kushindwa. Kuna wakati mwingine naangaliaga hata haya mambo ya mipira, watu wengine mpaka inafika wanagombana kabisa, watu wanataka kupigana, wengine mpaka wanakosa amani, wengine wanafanya matukio ya ajabu. Kwa nini? Kwa sababu wanachukia kile ambacho kimetokea, hawakuridhishwa na kile ambacho walikusudia. Walikusudia ushindi, lakini mwisho wa siku wameshindwa. Kwa hiyo hakuna anayefurahia kushindwa. Hata Mungu kama kwa nafasi yake yeye kama Mungu ambaye yeye ni Mungu mwenye uwezo, hafurahii watu wake tunaposhindwa. Anapokupeleka wewe sasa kama askari wake vitani, unaposhindwa yeye hafurahii. Ndio maana anasema kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa, maarifa haya ambayo nitakupa yatakusaidia kushinda, basi ninatamani usiniwakilishe, maana nitakukataa usiwe kuhani kwangu, usiniwakilishe. Maana yake usiniebishe. Nitakukataa sio wewe tu na watoto wako. Maana yake siku moja nikasema, unajua wewe ambaye kwenye familia umeokoka, wewe ni aidha ni baba au ni mama ama ni kijana ama ni nani ama kwenye ukoo wenu ama kazini, wewe ndio kuhani wa Mungu mahali hapo. Kwa hiyo wewe ndio unayemwakilisha Mungu mahali hapo. Sasa Mungu hataki umwebishe. Ndio maana anasema kwa Daudi anasema wewe Mungu unayenifundisha mikono yangu kupigana vita. Mungu anataka kuelekeze, anataka kufundisha. Sasa ni jinsi gani? Lazima uwe na uwezo wa kuwasiliana naye, uwe na uwezo wa kusikia kile anachokuelekeza, uwe na uwezo wa kutazama kile anachokusudia kufanya. Maana anasema mimi nalitazama neno langu ili nipate kulitimiza. Sasa kama neno lake hulitazami, maana nilikwambia vitu vya rohoni ndivyo vinavyoanza, alafu vinakuja vitu vya mwilini. Na wakati mwingine kuna mambo ambayo adui anapanga katika ulimwengu wa roho, anatamani Mungu tuyajue kabla hajatokea mwilini ili tuweze kupambana naye, kwa sababu vita vyetu si katika damu na nyama. Tunapoingia kwenye kupigana katika mwili, basi tunakuwa tumetoka kwenye kanuni ya kiroho. Maana yake tunashindana na mwili Katika tunashindana na roho kwa kutumia mwili, lakini Mungu anatamani tupigane kwa jinsi ya rohoni. Maana yake tuyatazame mambo kwa jinsi ya rohoni kabla hajatokea, tuanze kupigana vita kwa jinsi ya rohoni, tuanze kuzuia kwa jinsi ya rohoni kabla vile vitu havijatokea. Sasa kama mtu huna uwezo wa kutazama vitu kwa jinsi ya rohoni, maana yake wewe utakuja kufanya vita ukiwa too late. Maana yake umechelewa, vile vitu vimeshaingia katika mwilini. Maana yake kila kitu ili kiweze kutokea kwa jinsi ya mwilini kinaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anatamani uwe na uwezo wa kusikia sauti ya rohoni, uwe na uwezo wa kutazama kwa jinsi ya rohoni. Lakini haya mawili hayatoshi tu, lakini pia uwe na ufahamu wa rohoni. Biblia inasema kwamba tunaweza kuyafasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Tunaweza kuyafasiri mambo kwa mtazamo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu uliokoka ambaye ni askari mwaminifu, ambaye umejipanga kwa ajili ya kumtetea Kristo, kwa ajili ya kuitetea Injili, lazima uhakikishe unakuwa na hivi vitu. Lazima uwe na macho ya rohoni, lazima uwe na masikio ya rohoni, kwa sababu vitu vya rohoni vinafasiriwa kwa jinsi ya rohoni, vinatazamwa kwa jinsi ya rohoni. Mwanadamu mwenye tabia asili hawezi kujua mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatambulika kwa jinsi ya rohoni, na Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, Mungu akamuuliza tena, neno la Bwana likanijia, ile Yeremia sura ile ya kwanza mstari ule wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Unaona, kila hatua Mungu anatamani tuone kama anavyoona, tuone vile anavyopanga, tuone vile anavyokusudia, ili tuweze kuwa pamoja na yeye. Tuweze kuwa timu pamoja na yeye. Aweze kututumia katika mipango yake. Mungu aweze kukutumia ikiwa wewe hujui kile anachokusudia kufanya. Mungu anataka aone yule ambaye anakusudia kufanya kile ambacho Mungu amekusudia, basi Mungu anakutumia, Mungu anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima uwe na macho ya rohoni. Mungu alimuuliza hata Amos 7 ule mstari anasema, Bwana akaniambia, Amos, unaona nini? Unaona jinsi Mungu anavyozidi kusema, akasema naona timazi. Ndipo Bwana akasema, tazama, nitaweka timazi kati ya watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Mungu anatamani atujulishe vitu vya rohoni. Katika ile Yeremia 33 mstari wa 5 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwamba kuna mambo mengine hatuyajui, lakini Mungu anatamani atushirikishe tuyafahamu, tujue kinachoendelea. Maana Biblia inasema kwamba hatukosi kuzitambua ila za adui. Mungu anataka atujulishe vitu kabla havijatokea, kila adui anachokipanga, kwa sababu yeye anajua. Anataka tuone, anavyotuonyesha tuone, ili tujue namna ya kukabiliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Lakini kitu kingine ni lazima tuitafute nguvu ya Mungu. Unaweza ukaona, unaweza ukasikia, unaweza ukaelewa, lakini kama huna nguvu ya kupambana napo inaweza ikawa shida. Inaweza ikawa shida. Nasema mkijua neno hili, Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 20, mkijua neno hili ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatuwezi kutembea tu kwenye yale ambayo tunayotaka. Tunaona hata haya maandiko ambayo ndiyo mwongozo yaliletwa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza kutembea katika yale Mungu anayokusudia kwa kufuata mwongozo ambao unatoka kwa jinsi ya rohoni, kwa ufahamu wa kiroho, tukifasiri mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, tukitazama mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni, tukisikia mambo ya rohoni kwa jinsi ya rohoni. Sasa maandiko matakatifu yanatuambia katika Ile Zaburi ya 105 mstari ule wa 4 nasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Imesema lazima uwe na masikio ya rohoni, lazima uwe na macho ya rohoni, lazima uwe na ufahamu wa rohoni. Lakini jambo lingine ni lazima uwe na nguvu za kiroho, uwe na uwezo wa kupambana. Nasema Biblia inatuambia hiyo Zaburi ya 105 mstari ule unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Kwa nini tunautafuta uso wa Bwana? Kwa sababu askari kazi yake pia ni kukomboa. Askari kazi yake ni kuweka ulinzi. Askari kazi yake ni kuweka usalama. Sasa huwezi kukomboa. Biblia inasema kwamba huwezi, anasema katika Marko ile sura ya 3 mstari ule 27 sema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu akaviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Unaona, huwezi kumnyang'anya shetani mawindo, huwezi kumnyang'anya shetani alichokichukua mateka bila kuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawa na ufahamu, unaweza ukaona, unaweza ukasikia, lakini kama hauna nguvu ile ya kiroho inaweza ikawa ngumu kwako. Kwa hiyo ni lazima ifike wakati mwingine unapoona na unaposikia pia uwe na uwezo wa kuambia shetani, hapa achia, hapa mwisho, rudisha hiki, haiwezekani hii. Ukawa na mamlaka, kwa sababu Biblia inasema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Lolote tutakalolifunga duniani limefungiwa na mbinguni. Sasa huwezi kuyafanya haya kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Tutake Mungu atuvike nguvu. Anasema Isaya ile 40 mstari wa 30 anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Unaona, Mungu ameahidi kwamba watu wenye kutarajiwa kwamba wana nguvu, vijana wana nguvu, watafika mahali watachoka, lakini wale wanaomngoja Bwana hawatachoka, watavikwa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu yao wala hawatazimia. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Ameahidi haya yote, ameahidi kutuongoza, Ameahidi kwamba atatufundisha, atatujulisha hata mambo yaliyo sirini. Siri za Bwana ziko na wamchao. Atatufunulia mambo ambayo yamejificha. Amesema nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua, nitakuvika nguvu, ameahidi. Vijana watachoka, lakini wanaomngoja Bwana watavikwa nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kuwa na macho ya rohoni, tamani kuwa na masikio ya rohoni, tamani kuwa na ufahamu wa rohoni, tamani kuwa na nguvu za Mungu, tamani kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, naamini yako mengi ambayo utaendelea kujifunza kupitia chaneli hii ya Mwalimu Paulo Mteule. Ni kuombe tu usubscribe hii chaneli pia, ili tunapozidi kuendelea kufundisha neno la Mungu, basi uwe wa kwanza pale tunapo upload video zetu na mafundisho yetu, uwe mtu wa kwanza kupata taarifa. Lakini usisite kutuandikia ujumbe wako, toa maoni yako, lakini pia usiache kushare na ndugu yako, rafiki yako ambao unatamani alipokee neno la Mungu, alisikie neno la Mungu. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.